Ongea kitu yenye mtu anasikia. Hata ukisema Raila amefanya, tunasema by the way, hapo umefanya nini? Umeongea ukweli. Hata unakuja kutusi Raila, hata Raila Amolo Odinga ni broker. Hata serikali, hata watu wa ODM wameingia kwa serikali. Mtu wa ODM gani ako serikali? Mjinga mwingine anasema ati Mbadi ni mtu wa ODM na uko serikali. Ukisema Mbadi ni mtu wa ODM na uko serikali, wewe ni mjinga. Mbadi kabla alitoka ODM
Oh, sasa hii mtu wa UDA.
akaresign, akaingia kwa serikali, akatoka ODM.
Eh. Eh.
Afanyi watu wa ODM kazi, anafanya wa Kenya.
Mtu wa
Ali Hassan Joho alikuwa mtu wa ODM, akaresign, afanyi watu ODM, anafanya wa Kenya kazi. Hivyo hivyo pia Oparanya alikuwa deputy party leader ya ODM, akaambiwa ndio upewe CS, resign, wacha kazi. Akaresign, akatoka kama mtu wa ODM, anafanyia Wakenya kazi. Wewe unapiga mdomo ati wenye uko serikali ni watu wa ODM. Sisi wote tuko kwa serikali. Sisi wote uko serikali. Tunatoa ushuru Kenya. Uko kwa serikali. Mada nyingine, Mr. Speaker. Oh, Ali Hassan Joho, hiyo chuma ni moto, usiguse. Joho, hiyo chuma ni moto, usiguse. Ali Hassan Joho tunakupenda, lakini hiyo chuma ni moto. Wachana nayo. Hiyo ni kama unapinga Raila Amolo Odinga ndiye ameleta kitu tunafanya sasa hivi. Sio unatuambia hatutaki kuona watu wamesimama hivi. Utaenda tuache. Joho, piga siasa yako. Ongea point. Joho, ongea point yenye Wakenya wanaweza sikia. Ni kitu aibu ukisema ati maybe ati ukiongea mbaya inafaa ushikwe. Tuko Kenya gani? Na Raila Amolo Odinga yako. So mimi nakuambia hapa, hata kama unataka kunipea 1 million na nitusi Raila Amolo Odinga, kana milioni yako. Mr. Speaker, ni kitu aibu. But ni kitu aibu, Mr. Speaker. Hata wewe ni Mjaluo unaongea Kijaluo. Unakitusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amefungwa 9 years juu yako akifaitia Wakenya, akateswa na Moi. Ulikuwa wapi? Ati nyinyi mnaweza panua mdomo ati ni aje, endeni huja Jacaranda mtusi Raila Amolo Odinga ni mbaya. Mimi najua mnatumwa. Na kupewa 500 500. 500 500, saa hiyo ni unga mbili. Ukule leo na kesho tena, ende tusi Raila tena. Upewa unga. Unatusi Raila Amolo Odinga juu unapewa unga ukule. Na wenye wanafanya hizi vitu ni watu wa Mount Kenya. Sasa hivi wamekaa kwa kona ati Raila Amolo Odinga hapa aendi kupata kiti ya AU. Kumbafu nyinyi. Nitaambia hapa bila uoga. Mupende msipende, mutapiga mdomo, pesa ilala Homa Bay. Raila anachukua anaenda nayo. Watu Mount Kenya wamekaa wanajiuliza ilikuwa aje ati Mjaluo ameweka kwa pesa aje? Inawasumbua mpaka saa hii. Sasa Wajaluo wajinga wanatumika. Endeni muongee mbaya kwa Raila. Bwana, ukitaka kujua huyu Raila Amolo Odinga ni nani,
Uje huku.
uliza Ababu Namwamba.
Uje huku.
Uliza Ababu Namwamba. Uliza Raphael Tuju. Uliza Malala.
Ya mwisho, uliza Rigathi Gachagua. Alisema kila mahali ameweka mtego. Halali yako na lala. Raila akasema, oh, utaki nilale na wewe ni mtoto wa Mau Mau. Sawa, unataka kulala. Raila akamtoa kazi, saa hii ndiye halali zaidi. Nyinyi mnataka Raila. Raila anaweza kumaliza venye hujui.
Ruto loko mi.
So mimi kama moja kama baba 1 hour kwa saa hii Raila anataka kura moja. Kura ya William Samoei Ruto peke yake ndio anataka. Raila anataka nani? Watu Mount Kenya, wacha niongee.
Mimi ni Mount Kenya.
So Raila Amolo Odinga anataka kura ya mtu mmoja tu peke yake Kenya. Kura ya William Samoei Ruto, hataki yako. Hataki kura ya mlima.
Atuko na Jasuba.
Wengine wapanua mdomo ati Raila Amolo Odinga ni msaliti.
Jasuba isewuoyo.
Za mtoto wako ita Raila. Lakini yetu yenye tunajua kama tunapumua tunaongea, Moranga iko sawa, utamtusi hiyo iko sawa. Raila Amolo Odinga baba apewe heshima zake. Mahali ametoa Kenya, hata mama yako ama baba yako hawezi toa Kenya.
Hapo ni ukweli.
Raila Amolo Odinga nakwambia hata hapa saa hii. Nilisema na bado ndio Raila atakufa akiwa na miaka 210.
Hata kwa na 1000.